بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika silsila ya darasa za sera ambazo huwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini tuliahidi kuwa tutamalizia kile kilichobakia kinachofungamana na Fat-hu Makkah, kisha tufunge darasa ya sera mpaka atakapotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani itakayokuja tumalizie kilichobakia. Tulizungumzia katika kikao cha mwisho tulichokaa cha darasa za sera dukhuluhu sallallahu alaihi wasallam ila almasjid alharam, kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wa Makka. Tukaeleza mengi yaliyojiri katika siku hiyo, na leo biidhnillahi taala tutaanza kuzungumzia tukio katika matukio yaliyofanyika katika siku hii, ihdaru dami baadhi almujrimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia Makka alihalalisha kuuawa kwa baadhi ya watu ambao walikuwa ni waovu katika makafiri. دخل الرسول صلى الله عليه وسلم مكة وأهدر دماء 9 نفر كانوا من أكثر المجرمين إجراما. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka akawa amezihalalisha damu za watu 9 ambao walikuwa ni waovu kabisa katika washirikina. Wa amara biqatlihim wa in wujidu tahta astari al-Kaaba, akaamrisha Mtume sallama watu hawa wauawe hata wakipatikana chini ya pazia za al-Kaaba, vile vitambara vya al-Kaaba, wakajificha chini yake pia wauawe. Na watu wenyewe ni wafuatao. Wa kwanza Abdul Uzza ibn Khatal, Abdullah ibn Sarh ibn Abi Sarh, Ikrimah ibn Abi Jahl, Al-Harith ibn Nufail ibn Wahab, Miqyas ibn Sababa, Habbar ibn al-Aswad, Qainatani kanata tughanniyani wa tahjiyani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Vijakazi wawili waimbaji walikuwa kazi yao ni kuimba kumtusi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wasaratu wa hiya maulatun li ba'd bani Abd al-Muttalib allati wujida ma'aha al-kitab alladhi arsalahu Hatib ibn Abi Balta'a. Nasara ambaye alikuwa ni mwanamke kijakazi aliyewachwa huru na baadhi ya Bani Abdul Muttalib, yule aliyepatikanwa na barua aliyekuwa ameituma Hatib ibn Abi Balta'a akashikwa njiani. Amma Ibn Abi Sarh fajaa ila Uthman fastajara bihi. Ibn Abi Sarh aliposikia tangazo hilo akakimbilia kwa Uthman ibn Affan, akataka ampe amani.
فذهب به عثمان إلى النبي صلى الله عليه وسلم وشفع له فشفعه به النبي صلى الله عليه وسلم. Uthman ibn Affan akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea shafaa, ikakubaliwa, akasamehewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika hao waliosamehewa, au tuweza kusema takriban wote walifanya nini? Walisilimu. Wale waliosamehewa walisilimu. Wa amma Abdul Uzza ibn Khatal fawujida muta'alliqan bi astari al-Ka'bati. Abdul Uzza huyu akapatikana amejiangika katika vitambara vya al-Kaaba. Fajia bihi ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam faamara biqatlihi, akaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha auawe, akakatwa kichwa, akauawa. Wa amma Miqyas ibn Subaba fakadhalika qutila, Miqyas pia aliuawa. Qatalahu Numayla ibn Abdullah radiyallahu anhu. Wa Miqyas kana qad aslama thumma irtadda ba'da dhalika, na huyo Miqyas alisilimu kisha akartadi, akatoka katika Uislamu. Waqatala rajulan min al-ansar, na isitoshe akamuua bwana mmoja katika Ansar. Walahiqa bil mushrikin, kisha akaenda kwa washirikina, huyu akauawa. Wa amma al-Harith ibn Nufail ibn Wahb fakana shadid al-adha li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah. Al-Harith ibn Nufail alikuwa kimuudhi sana Mtume sallama alipokuwa Makkah. Faqatalahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib akamuua huyu bwana. Wa amma Habbar ibn al-Aswad huwa alladhi kana qad adha Zainab bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam farra ma'a Ikrima thumma aslama. Habbar ibn al-Aswad huyu alikuwa amemuudhi binti yake Mtume sallama Zainab radhiyallahu anha, akakimbia pamoja na Ikrima ibn Abi Jahl kisha akasilimu. Wa amma alqainatani faqutilat ihdahuma wal ukhra istu'minat thumma aslamat. Ama wale waimbaji wawili, wanawake wawili waimbaji vijakazi wale, mmoja aliuawa, mmoja akaomba amani kisha akasilimu. Wa amma Saratu qila aslamat wa qila qutilat. Sara wakakhtalifiana wanavyuoni wa tarikh, wengine wasema alisilimu, wengine wasema aliuawa. Na hapa kuna umuhimu pia wa kuzungumzia tukio hili ambalo laonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake hidayah, basi huleta sababu yoyote anayotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya kumuongoza mja wake kama yule. Ikrima ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu amemkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ametangaza kuwa auawe, kakimbia. Fafarra Ikrima ila al-Yaman وركب البحر مع قوم فأصابهم عاصف. Akakimbia kwenda Yaman, akapanda jahazi akaingia kwenye bahari. Mara kukapiga upepo wa nguvu sana baharini. Faqala ashabu safina, wale wenye jahazi wale wakawaambia wale waliokuwa ndani ya jahazi lile, akhlisu, ombeni dua kwa ikhlas, muombeni Allah peke yake. Fa inna alihatakum la tughni ankum shay'an hahuna. Wote washirikina lakini ile miungu tunayoabudu kule hapa haitusaidii hapa, labda kule nje mkitoka kule, lakini humu haitusaidii. Yani kama kudanganyana tu, la kule nje wala hapa haiwasaidii. Kinasema hapa sasa tumuombeni sote Allah, mkiwaomba wale masanamu hapa mtazama. Kwa hivyo tumuombeni Allah subhanahu, tena kila mtu afanye ikhlas katika dua, Ndiyo atuokoe Allah katika hili janga tulokuwa nalo. Fa subhanallah, wakati wakiwa katika hali ya kawaida, wakiwa katika hali ya raha, wakiwa katika hali zao za kawaida tu, yad'una al-aliha, wawaomba miungu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi waqti ash-shada'id la yad'una illa Allah, lakini wanapopatikana na shida kikweli hawamuombi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wanapopanda katika vyombo vya bahari, majahazi, kile chombo kikatikiswa ndani ya bahari, basi humuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtakasia yeye ibada ya dua. Hawakumbuki Lata na Uzza na Manata pale. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema qul man yunajjikum min dhulumati albarri wal bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Na bila shaka jawabu ni Allah. Allah alladhi yunajjim. Ni nani anayewaambia, ni nani anayewaokoa nyinyi katika kiza cha nchi kavu na bahari pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Tena mwamuomba kwa unyenyekevu na kwa siri, ukituokoa katika janga hili tutakuwa katika wale wenye kukushukuru. Wanapookolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, idha hum yushrikun, warejea katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la kushangaza, fi waqtina hadha, katika zama zetu hizi tunazoishi sisi leo sasa, hao washirikina hao wanaojinasibisha na Uislamu, kuna washirikina wanaojinasibisha na Uislamu, idha ishtaddat bihim al-umur ashraku billahi wa sa'alu ghayrahu subhanahu wa ta'ala, pindi wanapopatikana na shida ndiyo pale wamshirikisha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Nyi hamjaona au hamjaona wale walioandika katika waliotubu na kurudi katika tauhid, wakiandika kuhusu yale walioyaona yakawafanya ni sababu ya wao kurudi katika akida ya sawasawa. Jahazi lataka kuzama, mtu ita ya Badawi, ya Jailani, ya fulani, ya Alan, ndio yuaitwa sasa. Aita wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wamuokoe. Madad madad ya fulan, yani amiddana bil aun ya fulan, tuletee msaada ewe fulani. Kisha na kuna watu hupamba pamba hivi visa hivi, basi walipatikana na shida baharini, ilikuwa chombo cha zama, wakamuita mwenye fulani, kamuita tena kwa sauti. Hiki kisa nimekisikia humu tu, humu kwetu. Basi kile chombo kikapita salama, kikifika kule akamwambia, ah, fulani bwana, tulikuwa tukikuita tuna shida sisi kwenye bahari kule, chombo kilikuwa kimetoboka cha zama. Sema hebu mpeni hicho kiatu changu. Kiatu gani? Eti pale mahali palipotoboka pale ametupa kiatu chake kutoka kule aliko kisiwani sijui wapi, fwa, kikaenda kikaziba pale pa, ndio wao wakaokoka wakaja. Si kisa kichaelezwa, sio kisa kimaarufu eh? Upumbavu kama huu ndio sisi twalingania watu wasiuamini huu upumbavu. Okay, hapa sasa ni jahal na ujinga kupita mipaka, na shirki ndio namna hii huingizwa katika mujtamaa. Watu wakawa wawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema leo kila shida ikiwazidia hawa jamaa ndio wazidi kumshirikisha Allah. Shida ikiwazidia zaidi wakimbia kwenye makaburi na kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi watakuwa washirikina wa jahilia ni wabora kuliko washirikina hawa? Wale walikuwa wakishirikisha katika hali ya kawaida, wakifanya ikhlas katika dua, katika shida. Leo kila shida ikizidi, badala ya kuwa na ikhlas wazidi kukimbilia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu wanaopatikana na shida ukimbia kwa wachawi na waganga? Wangapi?
Shida zilizopata naye mtu wangu bwana, tindambuzi mmoja tu, kila kitu kiko sawa. Kisha ukatokea watu wakafanya ni jambo la kawaida kuchinja, haina neno, waweza kuchinjia jini. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu fasalli lirabbika wanhar, wanhar lirabbik. Kuchinja ni ibada, hapelekewi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mtume sallam asema katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib fi sahih, mal'unun man dhabaha li ghairi Allah, amelaaniwa anayemchinjia asiyekuwa Allah. Mimi nashangaa wallahi, hadithi sahih katika sahih Muslim iko wazi kabisa. Kisha atokea mtu tena avutwe na mavideo na nini, haina neno kuchinjia jini, haina neno kuchinjia. Fa subhanallah, sallallahu alafiyatu wassalam. Turudi kwa Ikrima radhiyallahu anhu wa ardhahu. Lile neno alipolisikia kwa wale watu kuwa sasa hivi muombeni Allah peke yake ndiye atakayewaokoa, ile miungu yetu ya kule haituokoi hapa. Fahuna Ikrimatu tanabbaha likalimati ashabi safina. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipomtakia hidayah kuwa huyo aongoke. Hakuna anayeongoka isipokuwa kwa kutaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akampa hidayah Ikrima radhiyallahu anhu arda, akatanabahi, akajiambia nafsi yake, la illam yunjini fil bahri illa al-ikhlas fama yunjini fil barri ghayru, ikiwa katika bahari hii hakuna kitakachoniokoa mimi isipokuwa ikhlas, basi hata katika nchi kavu hakuna kitakachoniokoa mimi isipokuwa ikhlas. Allahumma inna laka alayya ahdan in anta afaitani mimma ana fihi anni ati Muhammadan hatta ad'a yadi fi yadihi fala ajidannahu afuwan karima. Ya Rabbi, nakupa ahadi, naweka nadhiri na ahadi, ukiniokoa katika janga hili nitatoka hapa niende mpaka kwa Muhammad nikamwekee mkono wangu juu ya mkono wake, nichukue bai'a kwa Mtume Muhammad sallam, na nitampata hakika ni mwenye kusamehe tena mkarimu, atanisamehe. Fanajahu Allah, Allah akamuokoa katika ile bahari moja kwa moja akaelekea mpaka kwa Mtume sallam. Wa ala ilmikum mata Ikrimatu shahidan radhiyallahu anhu arda. Na huyu Ikrima ambaye babake ni Abu Jahal, Firaun hadhi umma, amekufa shahid radhiyallahu anhu arda katika vita dhidi al-murtaddin walipokuwa wakipigana nani? Naam, Abdurrahman, qum la tanam. Ikrima aliuawa katika vita dhidi ya nani? Katika murtaddin. Naam, تعرف ما تعرف nani yajua? Musailamatul Kadhab. Walipopigana Musailamatul Kadhab aliuawa Ikrima radhiyallahu anhu arda. Na ndio kile kisa cha wale masahaba ambao walikuwa katika siyaq al-maut katika hivi vita, wote wakawa wana kiu. Akawa mmoja aitisha maji, anapoletewa maji asikia sauti ya mwenzake kuwa yuhitaji maji, amwambia usinipe mimi, mpe yule pale. Na hiki kisa kilitokea katika vita hivi, na Ikrima alikuwa ni mmoja wao, mpaka ikazunguka takriban kwa masahaba sita, kila mmoja sema usinipe mwanzo, mpe mwenzangu kisha uniletee. Alipofikiwa yule wa mwisho, kabla ya kufikiwa ashakata roho, akirudiwa wote wakafariki bila kunywa maji wote. Namna walivyokuwa wakipendana masahaba Mtume, sababu akida moja, nyoyo zao zilikuwa ni kitu kimoja. Huyo Ikrima radhiallahu anhu ardah, ambaye alikuwa ni adui wa Uislamu, namna gani Allah alivyomuongoza mpaka akafa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tukimtaja Ikrima tuseme Ikrima ibn Abi Jahal radhiyallahu anhu wa ardah.
Pamoja na kuwa babake ni Abu Jahal. Kama kuna mijitu miovu katika huu umma, basi lilikuwa ili jitu ili laitwa Abu Jahal ili. Mtume sallam alipoambiwa amekufa akaletewa kichwa chake, alimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kumshukuru, shukran lillah. Hebu fikiria jitu litakuwa vipi hili? Lilikuwa laudhi hili, ovu sana, na alikuwa yuwajua haki, lakini akamkanusha Mtume sallam, pamoja na kuwa yuwajua kuwa amekuja na haki na ukweli. Fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Safwan ibn Umayya radiyallahu anhu lam yakun mimman ahdara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam damahu, huyu hakuwa katika wale ambao Mtume sallam amehalalisha wauawe. Walakinahu kana za'iman kabiran min zu'amai Quraish, lakini alikuwa ni mtu mkubwa katika wale waheshimiwa wa Makuraish. Huyu bwana alikimbia baada ya Fat-hu Makkah, alikimbia. Wastamana lahu Umair ibn Wahab al-Jumahi. Sahaba Umair ibn Wahab al-Jumahi ndiye aliyemtakia amani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faamanahu Rasulullah sallam wa a'tahu imamatahu allati dakhala biha Makkah. Ile hikma ya Mtume sallam. Mtume sallam akakubali ile amani, akamtolea kilemba akamvisha kila alichoingia nacho Makka, akamtolea akamvisha. Faqala Safwan li Rasulillah sallam, ij'alni bil khiyari shahrain, hebu nipe niwe na khiari miezi miwili nibaki, yani nifikirie kama nitasilimu ama sitasilimu, miezi miwili tu. Faqala lahu Rasul sallam, anta bil khiyari 4 ashhur, miezi minne kama ilivyozungumzwa katika sura At-Tauba, fasihu fil ardi 4 ashhurin, akampa miezi minne, wacha miwili. Thumma ba'da dhalika aslama, huyu bwana akasilimu radhiyallahu anhu arda. Wa kanat imra'atuhu qad aslamat qablahu, na mkewe alikuwa shasilimu kabla yake. فأقرها النبي صلى الله عليه وسلم على نكاحهما السابق، فأقرهما النبي صلى الله عليه وسلم على نكاحهما السابق. Mtume sallam akawakiri kwa ndoa yao ya mwanzo, yani bimaana hawakuozeshwa tena upya. Kwa mtu kwa mfano mkewe amesilimu, yeye akabakia katika kufuru, kisha yeye akasilimu, hawaozeshwi tena upya, ile ile ndoa yao ambao walikuwa washaoana hata kabla ya kusilimu. Mtume sallam alikuwa akikubali ndoa kama ile, lakini iwe kumepita ndoa basi, si kama stay, iwe kumepita ndoa ni walioana, hata kama walioana katika ndoa ambao urfan katika ukafiri wao ilikuwa ni ndoa, wameoana, Uislamu wakiri ile ndoa bila kuwaozesha tena upya, kama ilivyotokea kwa huyu bwana. Wallahu ta'ala a'lam. Khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Makka katika siku ya pili ya Fat-hu Makkah, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatiban faqal, Mtume sallallahu alisimama kutoa khutba akasema, ayuha nnas, inna Allaha harrama Makkah yawma khalaqa as-samawati wal ard fahiya haramun bihurmati Allahi ila yawm al-qiyamah. Enyi watu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha Makka. Nini maana kuharamisha Makka? Bimaana kupewa heshima. Kuna mambo ambayo yajuzu kuyafanya katika miji mingine ni haramu kuyafanya ndani ya Makka. Kama nini? Kama kuua kiwindo. Kwa mfano, hapa tunapoishi leo, mtu akaona swara akamwangusha yule swara, kisheria ya Kiislamu yajuzu kwake kufanya nini? Kumla yule mnyama, sio amwangusha. Lakini mnyama yule yule akiingia haram, wacha kumpiga, hata kumgutusha ufanye, wamwacha vile vile alivyo, kwa sababu ameingia pahali pa amani, ile ni haram, heshima yake tofauti. Sio tofahamiana mfano.
Lakini komba mwiko yuauawa. Kuna watu wengine wafanya ghuluu mpaka komba mwiko. Sasa komba mwiko huyu wale wadudu wadudu wale wenye kudhuru nini wale wauawa wale, kama alivyoeleza Mtume khamsun yuqtaluna fil hilli wal haram. Kwa hivyo kila anayeingia katika hukumu ya hawa wanyama yuauawa, kama nyoka, nge, panya na wengineo, wale wauawa. Hapa yazungumziwa kitu ambacho kina heshima na ihtiram. Kwa mfano wale njiwa mnaowaona haram pale, huwezi kuwashika wale njiwa ukachinja ukala, wale wacha vile vile. Ndio unaona wako wengi na wala hawana habari na watu, hawana habari na wao, na wao hawana habari na watu. Ukipita wewe yosongea kando, endelea na shughuli zake za kula pale katika amani. Kwa hivyo Allah ameiharamisha Makka na akaifanya iwe ni sehemu ya kuheshimiwa kuanzia aiumbe mbingu na ardhi. Kwa hivyo itabakia ni haram vile vile, ndio kaita Masjid al-Haram. Watu wengine wale, kwa nini inaitwa Masjid al-Haram? Haram bwana. Hii ndio maana yake, ni una heshima. Kuna mambo ambayo yafanywa miji mingine pale harusi, na dhambi katika sehemu kama ile ni kubwa zaidi, si nyingi, kubwa zaidi kuliko lau kama utafanya dhambi katika mji mwingine. Kama vile jema unaolifanya pale ni kubwa zaidi na jingi zaidi. Kama ukiswali swala moja katika Masjid al-Haram ni sawa na ngapi? Laki. Swala moja kwa laki. Kwa hivyo ina heshima yake ile sehemu, na itabakia hivyo mpaka siku ya Kiyama. Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wa bil yawmil akhir an yasfika fiha daman au ya'dida biha shajara. Si halali kwa mtu anayemwamini Allah na siku ya mwisho kumwaga damu ndani ya haram au kukata mti. Hata mti pia haukatwi pale ndani. Kwani hapo kata mti wakatazwa? Sio akavunja kitagaa hivi na nini? Kule haukati mti, wacha vile vile, hauruhusiwi kukata ile miti. Fa in ahadun tarakhasa liqitali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqulu inna Allaha adhina lirasulihi wa lam ya'dhan lakum. Pengine mtu aweza kuja baadaye akasema, mbona Mtume sallam alipigana ndani ya Makka, kuna watu aliwaua ndani ya Makka wale wanaostahili, kwa hivyo na sisi pia tumfuata Mtume sallam katika hilo. Basi mwambieni Mtume sallam asema, hata kama mimi nimeondoka, mwambieni huyo mtu inna Allaha adhina lirasulihi wa lam ya'dhan lakum. Allah ametoa ruhusa hiyo kwa mtume wake peke yake, si kwenu nyinyi. Wa innama hallat li sa'atan min nahar wa qad 'adat hurmatuha al-yawm ka hurmatiha bil amsi falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba. Akasema nimehalalishiwa mimi Makka kwa kipindi kidogo katika siku. Siku eti basi tu ndo nafanya, la, kipindi kidogo nimehalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilivyoisha ule wakati wake, ikarudi kuwa ni haram kama vile ilivyokuwa jana, yani kabla sisi kuja wapi Makka. Basi na afikishe aliyoko hapa kwa yule ambaye hayuko, yani habari hizi ziende kwa wengine wajue hivyo. Waqala sallallahu alaihi wasallam anil haram la yu'dadu shawku, hata miba yake pia haivunjwi, yani bimaana miti yake pia haikatwi. Wala yunaffaru saiduhu, ikiwa kuna kiwindo pale hakifukuzwi. Usifanye mjanja tufukuze atoke nje, akitoka nje mpige. Hakuna kitu kama hicho. Ameingia pale ndani, wacha vile vile alivyo. Inshallah unamuona Sara yuko mbele yako yule, wewe pita na zako tu, achana naye, pita na zako, ende zako, usimguse wala usimgutue. Yuko mahali pa amani pale pale. Ukishaingia ndani, waman dakhalahu kana amina, anaingia pale binadamu, aingie pale mnyama, yuko katika nini? Amani. Wala tultaqatu saqitatuhu illa man arrafaha. Na hili jambo wengi katika watu leo wafahamu. Haram hakuokotwi kitu kikianguka, usijifanye wewe mwerevu eti umeona riali 100 imeanguka, cha kuokota si cha kuiba. Huku kwetu watu wa mbalawa. Nani anakuambia cha kuokota si cha kuiba? Kama ni kitu cha mtu cha thamani, wewe waiba wewe.
Lazima uulizie nani mwenyewe. Sasa haram ni zaidi, hata riali 10 pale ukiona chini, bora kwako iwache uende zako, maanake wajibebea dhima. Kwa nini? Ukibeba sasa jukumu lako lazima uulizie nani mwenyewe, huna ruhusa ya kuichukua. Haya, kwenye jisikiti lile kubwa namna ile utampata wapi wewe mwenyewe? Sasa wacha huyu ambaye ameokota ataulizia. Kuna wale ambao mtu akisahau kitu yuaiba, na tena usipite, ni pepesa macho tu, huyo ashabeba ashakimbia. Na hii mujarrab, tushaona watu wakifanya hivi. Kuna bwana mmoja amesahau kipochi chake cha pesa chooni, antoka kuswali salatul maghrib, ilikuwa salatul maghrib. Katika swala kumbuka, unsahau kipochi, shetani anamkumbusha. Hiyo swala iliswaliwa basi. Baada ya swala, jamani, mimi nasahau kipochi, lakini najua kile choo kiko wapi. Tukifika pale tulifungua vyoo vyote, wacha kile kimoja chake aliingia, tulifungua vyoo vyote, hakuna mali mpatikana. Kisha kuna sehemu kule za lost and found, sehemu kitu kikipotea utajua, ukipoteza siku utaijua hiyo sehemu. Basi bahati bahati uweza kupata, lakini hiyo kwa sababu ilikuwa na pesa mingi haikupatikana, ndio ikaenda kabisa. Jamaa aona amejishindia, kumbe amebeba mzigo wa madhambi, lakini hajui yeye. Sasa haram, hata kitu kikianguka, umekiona kile pale kianguka, kiwache pale pale, wacha tu. Na usione hata utaona wale watu pale mashekhe wamekaa pale, tukimwambia basi hapa ninayokota utatafuta mwenyewe ataikubali. Nilikwambia uiokote bwana. Hii ni dhima, kila mtu yogopa dhima. Kwa hivyo kile kinachoanguka pale kiache pale pale, nenda zako, kheri kwako. Ikiwa waogopea sasa kina thamani, waogopea mwingine aweza kuja akakiiba, basi chukua peleka wapi? Pale vitu vya kupotea pale, na upatafute basi mbali huko. Yaani waweza tembea hapa mpaka Majengo hivi, watafuta hiyo sehemu, na ndio ufikishe pale, upeleke uweke, kisha uende zako. Mtume sallam amekataa, isipokuwa yule anayejulisha watu kwa kitu fulani kimepotea basi. Faqala al-Abbas illa al-idhkhir. Al-Abbas akasema isipokuwa mti wal-idhkhir, nao min anwa' an-nabatat, aina ya mti fulani. Fa innahu liqainihim wa buyutihim, watumia katika makaburi yao wanapozika na majumbani mwao, ni kama ina harufu nzuri ama kujengea, Allahu a'lam, walikuwa wakijengea ama kitu kama hicho. Faqala Rasul sallam illa al-idhkhir, akaruhusu ikatwe hiyo peke yake, mti huo peke yake. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hutuba ya Mtume sallam ya kuonyesha heshima ya Makka. Pia katika yale ambayo yalijiri siku hiyo, Mtume sallam aliharamisha nikah almut'a, nikah ya mut'a. Na sitaki kuizungumza kwa kirefu, pengine kesho labda tutaanzia nayo inshallah, kisha tumalize kilichobakia katika matukio yaliyojiri kwenye vita vya Fat-hu Makkah inshallah taala. Kile kilichobakia katika darasa ya kesho tutajaribu kukimalizia inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.